Naam, mtazamaji, karibu sasa katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Asubuhi Njema, ambapo unaangalia leo uzito wa juu katika magazeti. Moja kwa moja gazeti Raia Tanzania, ukurasa wake wa kwanza, Kardinali Pengo ahoji maaskofu, avunja ukimya kwa vishindo dhidi ya TEC, jumuiya ya Kikristo, akataa waumini kushinikizwa kura ya hapana kama watoto. Sasa aweka msimamo kanisa Katoliki nchini kwa mbwembwe. Habari nyingine, Lowassa ashindwa, asaidiwa kubeba kijitofali. Marando kumpindua Lwakatare Chadema yadaiwa ni katika harakati za kulenga kuongoza idara ya ulinzi. Kundi la Mbowe ladaiwa kumlaumu, kundi la Dr. Slaa la msifu. Na sasa ni gazeti Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa kwanza, nang'atuka, kauli ya Zitto ajivunia mafanikio Kigoma, Zanzibar kunufaika mpango wa P3. Na sasa naelekea katika upande wa gazeti Jambo Leo ukurasa wake wa kwanza. Imetosha. Hii ni kauli ya Zitto. Ajali ya jeruhi watu 32 da. Tamko la maaskofu la washtua wasomi, wadai tamko lina lengo la kuleta machafuko nchini, wahoji kama wana upande wowote wa chama cha siasa. Na sasa ninaelekea upande wa gazeti Dira ukurasa wa kwanza. Serikali yaporwa tena mamilioni, wakubwa walipana posho kwa vikao hewa. Tapeli lililojifanya katibu wa rais kizimbani. Na moja kwa moja sasa ni gazeti Majira ukurasa wake wa kwanza. Zitto atoa la moyoni, awaaga wapiga kura Kigoma Kaskazini kutogombea tena ubunge, atoa maagizo, adai hataacha ukichaa wa kutetea watu. Na sasa ni upande wa gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza. Kura ya maoni Pengo, tuwaache wananchi waamue, aonya viongozi wa dini hawana mamlaka kuwapangia watu uamuzi ni kuwadharau. Habari nyingine, Zitto bado njia panda, aibua sintofahamu hatima yake kisiasa, amlipua Mbowe, bunge lasema Chadema imekurupuka. Barabara ya lami Serengeti kujengwa, hii ni kauli ya Kinana. Na sasa ni gazeti Habari Leo. Pengo asema waacheni Wakristo wajiamulie, asema maaskofu hawana mamlaka kuzuia katiba mpya, adai kuwaamulia ni kuwadharau, kuingilia uhuru wao. Habari kubwa imeandikwa hapa. Na sasa moja kwa moja ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa kwanza. Zitto aachia rasmi ubunge, asema Chadema bas, wafuasi wake wamwaga machozi. Mapya ya fichuka mabehewa feki TRL. Habari nyingine, Lowassa atikisa uraisi, makundi yapigana vikumbo kupeleka fedha achukue fomu. Na sasa ni gazeti Daily News ambapo katika ukurasa wake wa kwanza kuna habari ambayo inasema kwamba Pengo azungumzia juu ya upigaji kura ya maoni katiba. Naelekea sasa upande wa gazeti The Guardian ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa kabisa hapa, mabadiliko ya sheria sasa kuruhusu vyombo vya habari kuingia magerezani. Nageukia nyuma sasa katika magazeti haya kuangalia habari za michezo moja kwa moja. Basi nikianza na gazeti The Guardian ukurasa wake wa mwisho, Yanga yaichapa Platinum Stars, habari kubwa hii. Naelekea sasa upande wa gazeti Daily News ukurasa wake wa mwisho, habari za michezo. Yanga ya nyota 5 ya iadhibu Platinum, yaichapa mabao 5-1 uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Naelekea sasa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mwisho, Yanga imetutoa CAF. Hii ni kauli ya Platinum. Maxime asema Okwi ni balaa, Chelsea yavutwa shati England. Na moja kwa moja sasa naelekea katika upande wa gazeti Habari Leo. Yanga yatisha kimataifa, ushindi wa mpa kiburi Kopunovic. Na sasa naelekea moja kwa moja upande wa gazeti Uhuru kurasa wake wa mwisho, Yanga ya ua wa Zimbabwe yazidi kupaa kimataifa, Tambwe Ngasa weacha tu. Na sasa ni moja kwa moja upande wa gazeti Majira ukurasa wake wa mwisho, Yanga Sports Club utamkolea shirikisho ya waduaza wa Zimbabwe, 27 waitwa kuikabili Malawi. Na sasa naelekea upande wa gazeti hili linaitwa Dira katika ukurasa wake wa mwisho hapa, Solly Mahlangu Mwingereza ndani ya tamasha la Pasaka. Na sasa kuna habari pia inasema TFF sasa imetosha. Naelekea sasa moja kwa moja upande wa gazeti Jambo Leo ukurasa wake wa mwisho, Yanga ni balaa yaichapa Platinum 5-1, yatanguliza mguu mbele, TFF yatia doa kuagwa kwa Mash, Domayo arejeshwa Taifa Stars.
Na sasa ni upande wa gazeti Zanzibar Leo, ukurasa wake wa mwisho. Yanga Sports Club yaipiga mkono Platinum raundi ya pili sasa kama kusukuma mlevi. Chelsea yadondosha pointi 2 darajani. Norwich awapoza wa Zanzibari, yamuita beki wa KMKM Taifa Stars. Na sasa ni upande wa gazeti hili Raia Tanzania, ukurasa wake wa mwisho. Yanga yaipiga Platinum, Mash aagwa da kuzikwa Mwanza kesho, Chelsea ya banwa. Na sasa naangalia magazeti ambayo yanaandika habari za michezo, nikianza na gazeti Champion katika ukurasa wake wa kwanza. Kudadadeki, Yanga hii ni ya kimataifa, ya wapiga wa Zimbabwe 5, yafikisha dakika 540 bila kupoteza nyumbani kimataifa. Tambwe Mrisho Ngasa waongoza ufungaji CAF. Ngasa apiga bao 2, agoma kushangilia. Kopunovic asema sasa na uota ubingwa. Maniu ya ua Chelsea yatulizwa. Okwi awagawa viongozi TFF. Ukurasa wa mwisho gazeti Champion. Maniu ya ua Chelsea yatulizwa. Pellegrini akiri Man City imefulia. Ozil asema tunaweza kuwapiga Monaco 3-0. Na sasa naelekea upande wa gazeti Bingwa katika ukurasa wake wa kwanza, next level, kweli Yanga ni ya kimataifa, yaipiga mkono Platinum kuivaa Etoile du Sahel au wa Angola raundi ya pili. Serunkuma atoweka Simba, viongozi wa haha kumtafuta, akipigiwa simu hapokei. Gorani aiandalia dozi nene Mgambo. Ukurasa wa mwisho gazeti hili Bingwa, tunaweza. Wenger Ozili wadai wataitoa Monaco.